Babu al-ightisali min an-nifasi, hadithi 137. Kukoga mwanamke kutokana na damu ya nini? Damu ya nifasi. Sawa eh? Nifasi ni damu inayotoka kwa mwanamke anapojifungua kwa kilichozoeleka, lakini vile vile kabla ya kujifungua. Ukiangalia kitabu cha Bidayatu al-Mujtahid wa Nihayatu al-Muqtasid kuna maelezo mazuri ambayo yahusiana na damu ya nifasi. Damu ya nifasi inaanza mwanamke tu akishapata ishara za uchungu, pale anapotoka kitu katika mfuko wa uzazi, majimaji yakianza kumtoka, umajumaji, vidamdamu au kitu mfano wake. Wanasema ikishaanza ile hali ya kutokwa kitu katika mfuko wa uzazi, litalaq, ambazo zinakuwa ni kwa ajili ya uchungu, sawa. Kwa kujifungua, basi hapa nifasi inakuwa ishafanya nini? Ishaanza. Ina maana wakati huo mwanamke atazuilika. Haya ni masala nadhani na sio nadhani, nimeyasoma katika kitabu Bidayatu al-Mujtahid. Kwa hiyo mwanamke mfano Allah akamkadiria ajifungue baada ya siku mbili, lakini tayari mfuko wa uzazi unafanya nini? Unatoa. Ina maana ahakikishe huyu mwanamke afahamu kwamba ameshaingia kwenye nifasi na mpaka ajifungue. Wingi wa nifasi ni khataratan, hata kama tone moja, yani kajifungua tu damu ikatoka tu ikakata basi. Lakini kuhusiana, yani hii ni uchache, uchache wake ni khatara tone. Wingi wake ima iwe ni siku 40 au 60. 60 madhhabi ya Shafi'ia na 40 nadhani ya Hanafia. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo wengine wanaweka siku 40, wengine wanaweka mpaka zifike siku ngapi? Zifike siku 60. Ikiwa ni madhhabi ya watu wa siku 40, kuanzia siku 41 ni istihadha, sio damu ya nifasi tena. Na ikiwa ni siku 60, kuanzia 61 ni istihadha, sio nifasi tena. Lakini masala ni ya kurejea. Mimi nafahamu kwamba siku 40 ni za Hanafia na 60 ni Shafi'ia, lakini sisi tumezoea kwamba mpaka mtu akoge 40. Kwa hiyo ile kauli ya Hanafia ndio tunaitumia sisi sana kuliko ile ya Shafi'ia, kwa sababu ya mazoea kwamba mpaka mtu afanye nini? Akoge 40. Bali khata kwa mwanamke kuwa anasubiria mpaka ifike siku 40 wakati damu imeshakauka haitoki tena. Hapa kinachoangaliwa ni ile damu yatoka haitoki. Na ikiwa mfano mwanamke atakaa baada ya kujifungua siku 7 kisha damu ikawa haitoki, akaswali akafunga, alafu siku ya 15 damu ikatoka, yani akakaa siku 5 anafanya ibada kisha ikatoka, ikiwa hajamaliza ule muda ambao taban umezungumzwa na ahlul ilm kwa huu ndio muda wa nifasi, basi inahesabika kwamba ile damu iliyotoka nifasi na ibada ipo katika nini? Katika nifasi mpaka amalize muda. Lakini muda ukishamaliza alafu ikatoka, inajulikana istihadha. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo nukta inakuwa hivyo, na masala bil ikhtisari yameelezewa katika kitabu cha Bidayatu al-Mujtahid. Kwa hiyo mtu akiangalia masala ya nifasi anaweza kuyakuta pale kumeelezewa vizuri na kauli za maulama za kimadhhab pale kwa manhaji maalum ambayo kaitumia mtunzi Ibn Rushd. Tumeelewana vizuri? Sijui kati ya madhhab nadhani ya Hanafia, lakini ya Hanafia kayataja, ya Shafi'ia kayataja, ya Malikia kayataja, lakini huenda kwenye kitabu hakuna madhhab ya Hanabila. Na hiyo anasema i'tibaran kwamba Imam Ahmad hakuwa akizingatiwa kuwa ni katika mafuqaha. Kwa hiyo huenda usikute kauli za Imam Ahmad ndani ya Bidayat al-Mujtahid. Nakumbuka hivyo. Kwa hiyo unaweza kukuta kauli za hao ama kauli za ahlul ilmi wengine, mfano Al-Mughni, Ibn Qudama, Al-Hanbali. Hapo utakuta kauli za madhahib zote, kwa sababu ile ni fiqh al-muqarana ambayo anasherehesha na kutaja kauli za maulama na vitabu vingine ambavyo vimeandika katika sura ya kuleta kauli za wanawazuoni. Ila ni jambo la kuliangalia vizuri ili wanawake watolewe kwenye hii jahili ya nifasi. Kwa mwanamke anasubiria mpaka siku 40 zifike, au anaweza kumkuta anavuja damu, lakini madamu hajazaa yeye anasali anafanya kila kitu, anajijua bado hajaingia kwenye nini? Kwenye nifasi. Tumeelewana vizuri? Hapa kuna jahili hapa. Ina maana hii mada ya bahathi sasa na ifanyiwe muhadhara hii ya nifasi pamoja na kauli za maulama juu ya nifasi, ili wanawake wafahamu. Sababu mwingine anasubiria madamu siku 40 hazijafika basi hakogi, hata kama kakauka damu wala hasali wala hafungi. Kwa hiyo kidogo inakuwa nadhani hii tuishike sawa, ili tupate tuangalie kauli za maulama, alafu tuone kile kilichokuwa ni arjah katika kila nukta kwenye damu ya nifasi. Inshallah hicho inabidi wafahamishwe mama zetu, dada zetu, wake zetu, ndugu zetu na mabinti wengine. Babu al-ightisali min an-nifas, mtu kukoga baada ya nifas. Qala Imam Annasaai hadith 214.
قال أخبرنا محمد بن قدامة قال حدثنا جرير عن يحيى بن سعيد عن جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر بن عبد الله في حديث أسماء بنت عميس حين نفست. Asma binti Umais ni mke wake Abu Bakari as-Siddiq, sawa, Bidhi al-Hulayfa. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li Abi Bakar, alipojifungua huyu akamwambia mume wake nani? Abu Bakar, sawa. Muraha an taghtasila wa tuhilla, muamrishe afanye nini? Muamrishe akoge. Anasema hadha al-ightisalu kana litandhif li ajli al-ihram, ajisafishe watuhilla ili aingie katika nini? Katika ihram. Walaysa huwa min qabli al-ightisali min an-nifas, hii haikuwa kwa ajili ya kukoga kwa ajili ya nifas, lianna dhalika al-ightisalu yakunu inda al-inqita'i an-nifas, kwa sababu nifas inakuwa baada ya mtu kufanya nini? Anakoga damu ikikata, la fi athnaihi wa hali qiyamihi, sio kwamba damu pale inatoka ndio mtu anafanya nini? Anakoga. Fala wajha lidhikri hadha alhadith au fala wajha lidhikri hadha alhadith fi hadha albab, wallahu ta'ala a'lam. Qalahu as-Suddi. As-Suddi alichokifahamu kuwa Mtume alimwambia Abu Bakar muraha an taghtasila, alipo tu toka nifas akaambiwa, yani baada ya kujifungua ile damu bado inatoka, alipofahamu As-Suddi akaambiwa koga. Kwa anasema hii kukoga haikuwa kwa ajili ya kukatika nifasi, bali ilikuwa ni kujisafisha kwa ajili ya kuhirimia. Wakaambiwa watu hila, sawa. Lakini mimi naona huenda Imam An-Nasai akawa yuko katika usawa kwa nukta ya miongoni mwa kauli za maulama, anaweza mtu kutoka nifasi, kwa sababu hii kauli haijaonyesha kuwa baada tu ya Ummu Sulaim kujifungua kaambiwa afanye nini, ila ikiwa katika masuala ya tarehe inaonyesha, na ikiwa inaonyesha inawezekana kuwa alijifungua na damu haikukaa sana, pengine siku moja siku mbili ikafanya nini, ikakata, akaambiwa koge. Na vile vile inawezekana As-Suddi alichokisema kikawa kina utofauti na kile alichokisema Imam An-Nasai katika sura, kuwa kwenda Imam An-Nasai kwa kusikia mpaka damu ilipokata ndio akafanya nini, akafanya. Tumeelewana vizuri. Lakini amri ya kwamba akoge huenda ilitoka wakati ule ule, ahirimie ilitoka wakati ule ule, lakini kaifia kukoga baadaye. Tumeelewana vizuri, wallahu a'lam. Almuhim ni kuwa ni mambo As-Suddi ni kuwa kasherehesha, sawa, yeye kasherehesha na alichokisema huenda kikawa kipo katika usawa, kwa sababu hao ni maulama wanapitia vitabu, na huenda Imam An-Nasai akawa hajakusudia hivyo, pengine kakusudia Abu Bakar, yeye aliambiwa tu, shafahamiana vizuri, huyu mwanamke akoge, lakini sasa yani maana yake afanye nini? Ahirimie. Kwa hiyo huenda akakoga mara hizi mbili, kakoga kwa ajili ya kuhirimia, lakini vile vile amri hii Abu Bakar akaitumia kwa kukoga baada ya kukatika nifasi. Yote inawezekana, wallahu a'lam, kwa sababu Imam An-Nasai katika maulama mafuqaha, yani ahlul hadithi mafuqaha. Kwa hiyo nukta kama hizi bila shaka ni nukta ambazo, lakini vile vile madhhabi ya ahlul hadithi ni sehemu kubwa sana ni madhhabu, yani maana yake dhahir, yani kwa mujibu wa vile inavyojulisha dalili. Tumeelewana vizuri, kwa mujibu wa vile inavyojulisha dalili. Wallahu ta'ala a'lam. Hadithi amesimulia Imam Ahmad. Hadithi tunaendelea katika mlango wa 138, babu alfarq baina dami alhaidhi wal istihadha, tofauti baina ya damu ya hedhi na istihadha. Sasa katika utaalamu wa kusoma hivi vitabu, Imamu An-Nasai kaleta utofauti baina ya damu ya hedhi na istihadha baada ya kumaliza kuzungumzia jambo la nifasi. Mnajua kwa nini? Kwa sababu nifasi ni damu ambayo inatoka katika mfuko wa uzazi, na hedhi inatoka kutoka katika mfuko wa uzazi, na istihadha vile vile, sawa. Kwa hiyo mtu akivuka siku zake za nifasi, damu ile huitwa istihadha, na akivuka siku zake za hedhi, damu ile inaitwa nini? Istihadha. Kwa hiyo imekuwa kwanza ataje suala la istihadha, ataje suala la istihadha kama tulivyoanza, ataje suala la hedhi, kisha hedhi aqrab ya damu ya hedhi ni istihadha, kisha iliyokuwa baadaye yenye sifa nyingine kwa hali nyingine ni nifasi. Lakini kwenye kuelezea tofauti, akieleza tu baina ya hedhi na istihadha, ina maana na nifasi inaingia, kwa sababu alistihadha ni ile damu ambayo inatoka baada ya ule wakati ambao mtu anatakiwa afanye nini, Ambao alitakiwa ile damu ye akoge, ameshakoga alafu damu inaendelea. Na hapa kataja alfarqu baina alhaidh wal istihadha, kwa sababu hapo nyuma tutushatoka katika damu ya nifasi. Kwa hiyo damu ya nifasi iko karibu zaidi, tumeelewana vizuri eh? Iko karibu zaidi, ina maana ile mafumu yake mtu anaona tu kwamba huu ni mlango huu na huu, sawa eh? Na istihadha maarufu, lakini hasa imeita istihadha kwa sababu ni damu ambayo inatoka baada ya istihadha, kisha hiyo damu inafanya nini? Inakuja. Kwa hiyo ndio maana kwenda vile vile katika ukaribu wa tamko akaikarinisha baina ya haidh na istihadha. Qala Imam an-Nasa'i hadithi 215 qala akhbarana Muhammad ibn al-Muthanna qala hadathana ibn Abi Adi عن محمد وهو ابن عمرو بن علقمة بن وقاص عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن فاطمة بنت أبي حبيش أنها كانت تستحاض, alikuwa akipata istihadha, damu ya ugonjwa. Faqala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, idha kana damu alhaid, itakapokuwa ni damu ya hedhi, fa innahu damun aswadun yu'raf, damu ya hedhi ni nyeusi inafahamika. Fa amsiki ani salati, jizuie kusali. Wa idha kana akhar, itakapokuwa damu nyingine, sawa, itakapokuwa akhar, damu nyingine, fatawadai, basi jitaharishe usali. Fa inaha huwa irqun, fa inama huwa irqun, kwa hakika si vinginevyo. Fa inama huwa irqun, kwa hakika si vinginevyo, hiyo itakuwa ni irq. Irq ni damu ambayo inatoka kutoka katika mfuko wa uzazi. Hadithi amesimulia Imam Abu Daud. Hadithi 216 qala Imam an-Nasa'i akhbarana Muhammad ibn al-Muthanna qala hadathana ibn Abi Adi hadha min kitabihi qala akhbarana Muhammad ibn al-Muthanna qala hadathana ibn Abi Adi min hifdhihi qala hadathana Muhammad ibn Amr an ibn Shihab an Urwa an Aisha أن فاطمة بنت أبي حبيش كانت تستحاض، فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن دم الحيض دم أسود يعرف، وإذا كان ذلك فامسك عن الصلاة، وإذا كان الأخر فتوضئي وصلي. حديث مسلم أبو داود. تشيء سميه. قال أبو عبد الرحمن: قد روى هذا الحديث غير واحد لم يذكر أحد منهم ما ذكر ابن أبي عدي، والله أعلم. الله تبارك وتعالى anajua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inshallah bi'auni Allah tabaraka wa taala tunaendelea katika hadithi ya 217. Qala Imamu An-Nasa'i akhbarna Yahya ibn Habibi ni Arabi qala hadathana Hammad wa huwa ibn Zaid an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha qalat istahidhat Fatimatu bint Abi Hubaysh. Istahidhat yani alipata damu ya ugonjwa. Tumeelewana vizuri eh? Alipata damu ya ugonjwa kama ambavyo tumetanguliza. Fatimatu bintu Abi Hubaysh, Fatima bintu Abi Hubaysh, fasalat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fasalat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat, akasema, ya Rasulullah, ya mjumbe wa Allah, inni ustahadu, mimi napata damu ya ugonjwa, fala atuhuru, sitahariki, afa ad'u as-salata, je niache kusali? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innama dhalika irqun, kwa hakika hiyo sio damu ya hedhi ya kuzuia kusali, bal ni irq. Irq maana ni damu inayotoka kutoka katika mfuko wa uzazi, walaysat bilhaidati, wala sio hedhi. Fa idha aqbalat alhaidatu, bas pale itakapokuja hedhi, fadai salata, acha kusali. Wa idha adbarat, na itakapoondoka, faghsili anki athara dam, kosha ile athari ya damu, watawadai, na tia udhu, fa innama dhalika irqun, hiyo ni damu ya nini inayotoka kutoka katika mfuko wa uzazi. Kwa hiyo wakati wa hedhi ukija, basi maana yake acha kusali, na ukiondoka ukoshe athari ya damu uliyokuwa nayo, na watawadai, maana yake jitaharishe, sawa. Fa inma dhalika irqun, hiyo kutoka ni damu ya ugonjwa, walaysat bilhaidati, lakini sio hedhi. Qila lahu, pakasemwa kumbwa yeye, falghuslu, kukoga je? Qala, akasema dhalika la yashuku fihi ahad, sala kukoga kila mtu hana shaka nalo, lazima mwanamke afanye nini? Akoge. Amesimulia Muslim. Qala Abu Abdurrahman la a'lamu ahadan dhakara fi hadha alhadith wa tawadda'i ghayra Hammad ibn Zaid wa qad ruwiya ghayr wahid an Hisham wa lam yadhkur fihi wa tawadda'i. Kwa hiyo nadhani tukipita hadithi ambazo leo tumezizungumzia zinahusiana na damu ya hedhi, tumeelewana vizuri, ni nyingi, sawa.
Na hedhi, istihadha pamoja na nifasi. Kama tulivyoelezea, hivi ni vipengele vya mtu kwa ajili ya kujifunza, yani fiqhi katika upande wa adilla, yani pamoja na dalili za kisheria. Yani anajifunza fiqhi, wakati huo kuna nini? Kuna dalili za kisheria. Tumeelewana vizuri ambazo yeye anakuwa anaendana nazo. Kwa hiyo kiambua, je, dalili ya mwanamke kukoga hedhi au vipi awe, basi hizi hadithi ambazo tumezipita bi'auni Allah tabaraka wa taala, mtu anakuwa unazikariri. Hadithi 218 asema Imam An-Nasaai akhbarana Qutaybah ibn Sa'id an Maliki an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema Aisha, qalat Fatimatu bint Abi Hubaysh, anasema qalat, asema Aisha, amesema Fatimatu bintu Abi Hubaysh, Fatima bintu Abi Hubaysh li Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, alisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ya mjibu wa Allah, la atuhuru, mimi sitahariki. Yani ni mwanamke ambaye alikuwa anatoka damu haizuii. Tumeelewana vizuri eh? La atuhuru, sitahariki, afa ad'u salata, je niache kusali? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inma dhalika irqun, inma kwa kiasi vinginevyo, dhalika cho ambacho kwamba uko nacho wewe, damu inayotoka, irqun ni damu inayotoka kutoka katika mfuko wa uzazi, walaysat bilhaidati, wala sio hedhi. Fa idha aqbalat alhaidatu, itakapokuja hedhi, kama tulivyotanguliza, kama mwanamke anajua wakati wake wa hedhi, ina maana ni siku zile. Yani hii kujua damu ya hedhi au sio ya hedhi, kuna nukta tatu takriban kubwa zinazozungumzwa. Nukta ya kwanza ni kile alichosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba damu ya hedhi aswadun, ni nyeusi, inafahamika sawa. Nukta ya pili ni idadi ya masiku kama alivyomwambia Ummu Habiba bintu Abi Hubaysh kwamba angalie idadi ya masiku ambayo alikuwa anapata hedhi kabla ya kuingia katika hedhi, sawa. Kwa hiyo hii ni nukta ya pili. Nukta ya tatu ni kwa mwanamke ambaye kaingia wakati wa hedhi alafu hajui, kapata ukubwa tayari hedhi na istihadha, yani damu haisimami. Na nukta hii tushasema kwamba anaangaliwa, si ana mashangazi, ana mama wadogo, tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hao huko ni kwamba anachukua. Na haya ukiisoma katika baadhi ya mambo haya, yani yana upeo, yani upeo wa mtoto wa kike kuchukua kwa mama yake, mtoto wa kike kuchukua kwa shangazi, mama wadogo, inaingia katika vitu vingi sana. Tuzungumzie kipengele kimoja katika vipengele nyeti ambavyo vinaweza kutumika katika nukta hii vikasaidia, ni bikra. Sawa? Bikra za wanawake ziko tofauti. Kuna bikra ambazo zinatoa maji, kuna bikra zinazotoa damu. Baadhi ya watu akishamwoa mwanamke akaona hajaona damu, kana kwamba achinja kuku, anaona huyu mwanamke kamfanyia khiana au hadaa. Asili wale wa mama wale wanatakiwa wawe na maarifa na haya mambo, wajue kuwa aina ya bikra zao, mfano ile familia pengine bibi, mama, sawa, mama wadogo, bikra zao sio za damu, ni bikra za maji. Kwa hiyo maanake mwanamke anapokuwa anaingiliwa ile bikra yake, anakuwa damu inakuwa ni nyepesi sana, yani sio damu kwamba labda mahala kama vile watu wanaweka kitambaa chini ya kiuno cha mwanamke akafahamishwa, ili ikitoka ile damu baadaye kile kitambaa kipeleke kwa wazazi waone hii ni damu imetoka. Baadhi ya wakati unapeleka kitambaa alafu unakuta kuna ishara mbali kama maji ya waridi. Maji ya waridi maana yake inakuwa ile damu ni hafifu sana, yani kutokana na aina ya bikra ya mwanamke, kwa sababu pia bikra ziko kama aina za wanawake. Bikra ziko aina 8 na wanawake wako aina 8 vile vile, na maana bikra ziko tofauti. Kwa hiyo bikra zote hazifanani, na baadhi ya wakati bikra inakuwa kuondoka kwake inachukua muda, kwa sababu inakuwa ni bikra ambayo iko katika sura ya kuna bikra aina zake zinakuwa kama mpira ya kunyuka, yani inaruhusu ume unaingia kwa tabu, lakini inakuwa haichaniki moja kwa moja, yani ziko aina tofauti. Kwa hiyo sura hii wanatakiwa wale wazazi hili jambo walitilia umuhimu, kwa sababu linavunja ndoa, linatia wasiwasi kwenye nini? Kwenye ndoa.
Sasa mtu akiwa kasoma anafahamu haya, akishajua kwamba bikra ya mke wake si ya damu, kwa hiyo hata akimuingilia inaweza chukua siku moja akamuingilia, lakini haijamalizika, kachukua siku ya pili, siku ya tatu ikamalizika, lakini yule mwanamke hatotoka damu kana kwamba kachinjwa kuku, ila kutakuwa kuna zile rasharasha kama za maji ya waridi, yani kama urangi urangi fulani. Tumeelewana vizuri? Sasa mfumo huu wa bikra vile vile, hizi bikra hizi ni kwamba zina kopi ile asili ya juu. Anaweza kuwa mama baadhi ya wakati kawa yuko nayo ile, au mtoto akachukua pengine kwa upande wa baba, kwa shangazi, kwa upande wa bibi mzalia baba. Na maana familia mbili mara nyingi na kwa mtoto anakuwa anazunguka hapo, ima bikra za huko au za huko. Hichi kipengele kwa sababu kinavunja ndoa. Baadhi ya wakati mtu anasema kamwingilia mke wake hajaona damu, inaleta fujo na tafrani. Vile vile damu ya hedhi anaweza kuwa mtoto akachukua kwa shangazi au akachukua kwa nani? Kwa mama wadogo, yani nisema mama hapo, maana baba yeye si anakuwa hapati hedhi, ina maana bila shaka achukua kwa mashangazi au kwa mama na mama wadogo. Ina maana mwanamke anapoingia tu full katika damu ya ugonjwa, tumeelewana vizuri, kaanza tu kupata hedhi na damu ya ugonjwa ikafuatana, pale kuna sababu ya baadhi ya hali kuangaliwa. Huyu mtoto shabahu yake, kushabihiana kwake akrab ni kwa nani? Na ndio maana unakuta kuwa kama ni siku 7 unaweza kukuta ile familia wanaingia siku ngapi? Siku 7 7. Umeelewa vizuri? Pengine mashangazi wakamkuta mtoto wa kike anaingia siku 3 kwa sababu mashangazi zake wanaingia siku ngapi? Haya mambo ambayo yanashabihiana katika baadhi ya hali. Kwa hiyo kuna kadhia zikitokezea inatakiwa wazazi wafahamu, yani wale wanawake wajue kwa aina ya bikra zetu sisi ziko hivi, ili hata wale wazazi wa mwanamke wanajua kwamba hii ni hali. Yani wajua kuna vitu kwa sasa imekuwa ni dharura sisi, kwa sababu tuko na habari nyingi na kesi nyingi, kwa ina maana mtu unakuwa unajua. Sasa kuna baadhi ya mambo ukishasomeshwa unasomeshwa mapema, na kweli anakuja kutokezea yako vile vile, kwamba mtu anakupigia simu, mke wangu mimi simwamini. Kwa nini? Mimi mke wangu nimemwingilia, lakini nimeambiwa kwamba ukimwingilia mwanamke akiwa bikra kitanda kinaingia damu na hivi, mimi nimeona tu kana kwamba kafanya hadaa, kwani ana nini? Katoka toka maji kafanya hivi. Amkuta huyu mtu ni ana ujahili katika maarifa ya haya mambo. Asili ya haya mambo zamani ilikuwa watu wazima wanawaelimisha watu wao toka zamani, kwa hivyo. Na ndio maana hata Aisha radhiallahu anha katika mji wa Madina kabla ya kukabidhiwa Mtume alifanya nini? Alichukuliwa na wanawake wa Kiansari, akaenda akaelimishwa kwanza, akafahamishwa mambo ya dini. Na ndio maana hakukuwa kuna mambo mageni kwa Aisha katika yale aliyoyaelezea Mtume. Aisha alikuwa akiwa yupo katika hedhi, Mtume alikuwa akifanya nini naye, kwa sababu yote ameshaelimishwa. Na vile vile wanaume walikuwa wakielimishwa katika haya. Sasa mambo ya hedhi na mambo vile vile ya nini, na mambo vile vile hayo mengine ambayo yana mnasaba wa kukopiwa kutoka kwa watu wengine kwa juu, masala yake yanatakiwa yaangaliwe kwa umakini. Tumeelewana vizuri, na ni vitu vya mtu kwa makini awe na maarifa, hasa wale wamama ambao wanashare kadhia, kwa sababu fitna na dhana mbaya kwa watoto wa kike zimekuwa ni nyingi. Tukuzania huyu mtoto wa kike huyu maana yake hivi, anamdhania tabia mbaya, na mwanamke anasema wala hakuwahi kufikiria kufanya zina, lakini yeye anahisi kile anachohadithiwa sivyo ilivyo, anamtupia zina. Ina maana haya wakijua watu kwamba kumbe kuna hali hii na hii inaweza kutokezea, kwa sababu mambo haya ni ya kijamii. Aweza tafuta mtu, mbona tutakuta kwenye kitabu cha fiqh hii. Haya ni mambo ya kijamii. Umeelewa vizuri sijui? Yaani mambo ya kijamii kama Muhajirun walipoingia katika mji wa Madina, wanawake waliokuwa wakiwaoa Kiansari, kuna baadhi ya aina za tendo la ndoa, namna ya kufanya tendo la ndoa walikuwa wanawake wa Kiansari hawataki. Wanasema sisi tukifanya hivi watoto watazaliwa makengeza, lakini wanawake wale wa Maka walikuwa wanakubali. Kwa hiyo ikaleta nizaa kubwa baina ya mwanamke wa Kiansari na mwanaume wa ambaye ni Muhajiri. Mbona hakubali tufanye hivi? Kesi ilipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ina maana yake akafanya nini? Akaambiwa ile kadhia. Sasa kadhia mpaka inafika huko, asili ni kadhia ya kijamii kwa katika majumba, lakini inakwenda kwa hakim baada ya kuleta mizani. Sasa hizi zishaleta nini? Mzozo. Tumeelewana vizuri? Kwa ni vipengele vya watu kwa makini. Almuhimu ni kuwa ni vipengele ambavyo tunavigusia ili watu wajue kuwa bado kuna mengine tunatakiwa tuyajue. Kama walezi wa jamii, kuna baadhi ya mambo tunatakiwa tuyafahamu, na haya mtu asome mwenyewe, kwa sababu aqrab ila dalal. Akisema mimi naanza kusoma vitabu sasa niwe mtaalamu kwenye kuyajua mambo ya ndoa na hivi na hivi, anaweza kupotea kabisa.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu ni mambo ambayo unajua mambo ya shahawa tena yaweza kumtoa mtu katika mstari kabisa akapotea. Almuhimu ni kuwa ila yako. Kwa hiyo kadhi yote inayotokezea basi mlezi wa jamii anatakiwa awe na khibra na maarifa katika hizi kadhia, hasa za ndoa na baadhi ya mambo. Basi akamwambia inma dhalika irqun wa laysat bilhaidati fa idha aqbalat alhaida, hedhi itakapokuja, fadai salata, atakusali. Fa idha dhahaba qadruha, itakapoondoka, faghsili anki dama, kosha ile damu, wasalli, nafanya nini? Sali. Hadithi amesimulia Imam al-Bukhari. Qala Imam Annasaai akhbarana Abu al-Ash'ath Ahmad ibn al-Miqdami قال حدثنا خالد بن الحارث قال سمعت هشام بن عروة يحدث عن أبيه عن عائشة أن بنت أبي حبيش قالت يا رسول الله، أم الله، يا رسول الله، أم الله، إني لا أطهر، mimi sitahariki, yani damu haikati, sawa. Afa atruku salata, je niache kusali? Maana damu haikati. Kumbuka haya maneno yanaashiria fiqh ya masahaba. Sahaba anajua kwamba damu ya hedhi ikitoka mtu hasali, kwa hiyo yeye damu yake haikati. Kwa hiyo akitakidi kwa maarifa yake fiqh kwa damu ikitoka yeye hawezi kufanya nini? Hawezi kusali. Tushafahamiana vizuri eh? Ehe, kwa hiyo sasa kwa sababu alikuwa anafahamu damu ikitoka asisali, ndo akamwambia afa atruku salata, je niache kusali? Qala, akasema la, hapana, inma huwa irqun, kwa hakika hiyo ni damu ya ugonjwa. Qala Khalid fima qara'atu alayhi, asema Khalid katika kile alichosoma kwake, walaysat bilhaidha, hiyo sio hedhi. Fa idha aqbalat alhaidatu, pale hedhi itakapokuja, fadai salata, atakusali. Wa idha adbarat, itakapoondoka, faghsili anki dama wasalli, kosha damu na usali. Hadithi hii ni sahihi. Tumeelewana vizuri eh? Barakallahu fikum. Kwa hiyo tunaendelea katika mlango wa 139 tukiwa tumebakisha dakika 6 za kusoma kwetu, sawa? Babu nahi an ightisali aljunubi fil ma'i daim, katazo la mtu mwenye janaba kukoga katika maji yaliyotulizana. Qala Imam Annasaai akhbarana Sulaiman ibn Daud wal Harith ibn Miskin qira'atan alayhi wa asma wal lafdhu lahu an ibn Wahb an Amr ibn al-Harith an Bukayri أن أبا السائب أخبره أنه سمع أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم, asikoge mmoja wenu fi الماء الدائم. Almau daim yani asakinu alladhi la yajri, maji yaliyotulizana ambayo hayatembei, wa junubun, aliyekuwa na janaba. Qala Ahmad wa Muslim, yani wameisimulia rawa Ahmad wa Muslim, Ahmad na Muslim wameisimulia hii hadithi. Nadhani tulielezea kuhusiana na katazo la Mtume sallallahu alayhi wasallam kukoga mtu katika almau arrakibi, sawa, maji ambayo yametulizana. Kwa hiyo mtu akiwa na janaba asiingie katika maji yaliyotulizana, akaingia akakoga kwa sababu ya adha. Tumeelewana vizuri eh? Kwa sababu ya nini? Adha, kwamba yale maji atakuwa yani kama kayati uchafu yani. Tumeelewana vizuri kwa sababu janaba ni kitu ambacho kwamba ni hukmi, sawa. Janaba ni kitu ambacho kwamba ni hukmi. Tumeelewana vizuri, kama hedhi. Na maana mwanamke anaweza kuwa ana hedhi, jasho lake likakugusa wala usinajisike, na mtu aweza kuwa na janaba jasho lake likakugusa wala usifanye nini, usinajisike. Tumeelewana vizuri eh? Babu nahi anil bawl fil ma'i rakidi wal ightisali minhu, katazo la mtu kukoga katika maji yaliyotulizana na kukoga yani akachukua hayo maji baada katazo la mtu kukojoa, nahi anil bawl fil ma'i rakidi, kukojoa katika maji yaliyotulizana, wal ightisali minhu, kisha akachukua maji akakoga. Qala Imam Annasaai akhbarana Muhammad ibn Abdullah ibn Yazid al-Muqri عن سفيان عن أبي الزناد عن موسى بن أبي عثمان عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، صلى الله عليه وسلم amesema, la yabulanna ahadukum fil ma'i rakid, asikojoe mmoja wenu katika maji yaliyotulizana, thumma yaktasilu minhu, kisha akachota hayo maji akakoga. Atia mikojo kisha anachota na nini akakoga. Hadithi amesimulia Imam Ahmad na Imam al-Bukhari na Imam Muslim.
Babu dhikri al-ightisali awwal al-layl, kutaja kukoga mwanzo wa usiku. Qala Imam an-Nasai akhbarana Amr ibn Hisham qala hadathana Makhlad an Sufyan an Abi al-Ala'i an Ubadah ibn Nusay an Ghudayf ibn al-Harith annahu sala Aisha. Huyu Ghudayf ibn al-Harith alimuuliza Aisha radhiyallahu anha, ayya al-layli kana yaghtasilu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wakati gani katika usiku Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikoga? Wakati gani Mtume alikuwa akifanya nini? Alikuwa akikoga, sawa. Hebu tuambie Mtume alikuwa akikoga wakati gani? Qalat Aisha, akasema rubama iktasala awwal al-layl, kwenda Mtume akakoga mwanzo, wa rubama iktasala akhirahu, hada akakoga mwisho. Qultu alhamdulillah alladhi ja'ala fi al-amri sa'a. Yani mtu baada tu ya Isha akakutana na mke wake, kwa hiyo anaweza kukoga janaba kisha akalala, anaweza kulala kisha akaja akakoga janaba asubuhi. Na ndio maana hadithi ya Ummu Sulaim ile tushafanya nini, hadithi ya Ummu Salama tumeshapita kwa Mtume alikuwa akiamka na janaba tena si la ndoto, halafu anafanya nini? Kama si la ndoto, maana yake la kumwingilia mke wake, kisha anafunga. Ila Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayanamu ahaduna wa huwa junubun, anaweza kulala mmoja wetu hali ya kuwa ana janaba? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia naam, idha tawaddaa, ndio ikiwa tatia udhu. Yani umefanya tendo la ndoa na mke kabla ya kulala, pengine saa 3, saa 4, yani baada tu ya sala isha ukakutana naye, lakini kuna baridi, ukahisi sasa hivi mimi nimechoka, basi maana yake unajisafisha sehemu za siri, unatia udhu, unalala. Ukiamka asubuhi au usiku, wakati wa kusali usiku, unafanya nini? Unakoga. Tumeelewana vizuri eh? Na mtu unakutana na ahli yako, ukishamaliza kukutana naye ukajihisi unataka ukutane naye tena, yani pengine mmekaa kitandani, ukajihisi sasa na hamna tena, unatakiwa uende ukashike udhu, halafu urudi ukutane naye tena. Tumeelewana vizuri? Kuna mambo mengi ambayo ni maelekezo yapo kwa lengo la kuleta nashati, lakini vile vile kusafisha sehemu za siri kwa ajili ya jambo jipya. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo haya yote ni mafunzo tu. Akitaka kukutana na ahli wake, ameshamaliza kisha akataka kurudi tena, basi ndiye akatie udhu ili apate ile kuchangamka. Tumeelewana vizuri kwa ajili ya ingwe nyingine. Hadithi ya simulia Imamu Ahmadi na Imamu Abu Daud. Mlango wa 142, qala babu al-ightisali awwal al-layli wa akhirahu. Kwa hiyo jambo linarudi ikiwa mtu atahisi akoge. Na nukta nyingine, mtume kukoga mwanzo au kukoga mwisho inategemeana na wakati gani anakutana na ahli wake. Anaweza kukutana naye mapema akakoga, anaweza kukutana naye mwisho usiku akakutana naye akakoga. Kwa hiyo jambo lina ihtimali mbili katika ikhtiyari ya mtu kukoga, yani haina ilzam kwamba lazima ukoge, ila nukta inakuja kule ukiangalia habari ya sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye wakati anakutana tuna ahli yake kukatangazwa vita, wakatoka kwenda vitani, akauliwa katika vita. Masahaba wakaona atiririka maji. Habari ilipofuatiliwa ni kuwa baada ya kukutana na mke wake hakuwahi kukoga nini janaba, akakoshwa na malaika ili akutane na Allah hali ya kuwa hana janaba. Kwa hiyo nukta hii inakuja kwenye mubadara, mtu kufanya haraka ili akishamaliza tendo la ndoa akoge, asifariki usiku ule, alafu watu hawajui kuwa huyu mtu hajakoga nini janaba, wakamkosha kwa kawaida. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ndio maana anatakiwa mtu ajitahidi kufanya mubadara na lengo la kuwa atie udhu ili awe katika tahara, yakimfikia mauti yamfikia aliyakuwa yupo tahara, yuko na udhu. Umeona za nukta zilivyo?
Kwa mwalimu baada ya kufanya tendo yani
Naam.
kwa mfano.
Naam. Unatia udhu alafu unajisafisha unarudi tena, kwa sababu ni mambo ambayo yanafahamika. Tumeelewana vizuri eh? Kwa sababu ni maisha, unajua ni maisha ambayo mtu ukishajizoesha unajua kwamba hapa ikishatokezea hali hii tuna, kwa sababu ni mafunzo kwa ajili ya ile nashati na kuandaa mazingira upya, ili mwanamke awe na nashati na mwanaume awe na nashati, kwa sababu ndio maisha yenyewe. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kuna hayo mafunzo, tutakuta vitu vimetajwa. Yaani kitabu ndio kwanza tuko hadithi ngapi? Ndio kwanza tuko katika hadithi, sasa hivi tunaingia hadithi ya 200 na humo mna hadithi 5000. Kwa hiyo ndio kwanza tunaendelea. Kuna kitabu Nikah tutakikuta kina habari nyingi sana. Unaona vizuri eh? Kwa hiyo hizi ni ishara za baadhi ya faida za ilmu zilizokuwemo ndani yake.
Tumeelewana vizuri eh? Ehe, kwa hiyo babu al-ightisali awwal al-layli wa akhirahu, kukoga mwanzo wa usiku au mwishoni kwake. Qala Imam an-Nasai akhbarana Yahya ibn Habib ibn Arabi qala akhbarana Hammad an Burdi an Ubadah ibn Nusayy an Ghudayf ibn al-Harith qala dakhaltu ala Aisha radhiyallahu anha, nimeingia kwa Aisha Allah amridhie, fasaltuha, nikamuuliza Aisha radhiyallahu anha. Qultu, nikasema akana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yalikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaghtasilu min awwali layli, anakoga mwanzo wa usiku, au min akhirihi, au mwisho wa usiku. Aliuliza. Qalat, akasema Aisha, kulla dhalika, yote alikuwa akifanya. Rubbama ightasala min awwalihi wa rubbama ightasala min akhirihi, huenda akakoga mwanzo, huenda akakoga mwisho. Tumeelewana vizuri eh? Qultu, asema nikasema, alhamdulillah alladhi ja'ala fil amri sa'a, namhimidi Allah ambaye kajalia katika jambo hili kajalia nini? Saa. Saa maana yake ni jambo pana zaidi. Tumeelewana vizuri eh? Barakallahu fikum. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Kwa hiyo insha Allah tutaishia hapa, tutakuja kuendelea katika mlango wa ngapi? Tutakuja kuendelea katika mlango wa 143 hadithi 224. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Mlango unasema babu dhikri alistitari inda al-ightisali, mlango unaotaja suala la mtu kujisitiri wakati anataka kukoga. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Insha Allah tutakuja kuendelea hapa. نسأل الله تبارك وتعالى أن يحفظنا وإياكم. اللهم افتح السمع قلوبنا لذكرك، وارزقنا طاعتك وطاعة رسولك وعملا بكتابك. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى واجملنا بالعافية. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إخلاصا في جميع أمورنا. اللهم إنا نسألك إخلاصا في جميع أمورنا. اللهم إنا نسألك إخلاصا في جميع أمورنا. اللهم إنا نسألك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأزواجنا وذرياتنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم إنا نعوذ بك من شر الحاقدين ومن شر الحاسدين ومن شر العائنين ومن شر الناظرين ومن شر العاشقين ومن شر الساحرين والشياطين. اللهم إنا نعوذ بك من شر أنفسنا ومن شر الشياطين الإنس والجن. اللهم إنا نعوذ بك من شر الشرك وأهله. اللهم إنا نعوذ بك من شر الشرك وأهله. اللهم إنا نعوذ بك من شر الشرك وأهله. اللهم إنا نسألك يا الله أن تجعلنا مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك رحمتك ورضاك ونعوذ بك من عقوبتك ومن سخطك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. آمين.